Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya ALIKIBA na DIAMOND Platnumz. Ni kama vile tunaweza kusema kwamba ushindani umekuwa wa hali ya juu, lakini upande wa pili ni kwamba hatujaona chochote ambacho kimeendelea kwa upande wa Harmonize Konde Boy, kwa sababu tunajua kabisa kwamba sasa hivi kumekuwa na ushindani kati ya watu hawa watatu, yani ALIKIBA, DIAMOND Platnumz pamoja na Harmonize. Ni kitu ambacho anakifanya mmojawapo, basi wengine nao pia huaga wanarudisha feedback on the spot. So ni kwamba kama unavyokumbuka ni kwamba kipindi ambacho Diamond alipotoa ngoma yake inafahamika kwa jina la Kamata, ALIKIBA naye pia akatoa video ya wimbo wake unaofahamika kwa jina la Salute ambao alimshirikisha Rude Boy wa P Square. Na pia vile vile Harmonize Konde Boy naye pia akatoa video ya wimbo wake wa Sandakalawe siku chache tu zilizofuata. So ilikuwa ni ushindani, yani ilikuwa ni battle moja kubwa sana, ambapo mwisho wa siku ni kwamba Harmonize yeye ndo alikimbiza zaidi kwa sababu video yake ilipata views wengi zaidi. Sasa siku ya leo ni kwamba hawa wawili wameshaanza kutangaza kwamba wanaachia ngoma, kwa sababu Diamond alishaanza kutiza kwamba anataka kuachia ngoma hivi karibuni tu, kwa sababu alishatoa ngoma yake audio ilishatoka ya wimbo wake wa Iyo ambao amemshirikisha wakina Mapara Jazz, Ntoshi Gazi katika hiyo ngoma pamoja na Focalist. Sasa ni kwamba Diamond bwana, ni kwamba alisha tease kwamba video iko tayari 100% kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond aliweka posti ambayo ilikuwa ni posti fulani hivi kama vile caption ambayo alipiga screenshot then akaiweka akaandika kwamba hiyo video 100% done. Kwa hiyo ina maana kwamba muda wowote kuanzia pale alikuwa anataka aitoe, na akaandika kabisa when should I drop it, yani itoke lini? Yani aliwauliza mashabiki wake. Diamond aliwapa nafasi mashabiki wake kwamba ngoma yake hiyo aitoe lini. Lakini haikuishia hapo, ni kwamba bwana mtu mzima Diamond Platnumz ameposti tena kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameposti muda ambao atatoa ngoma hiyo, akaandika kwamba hiyo video kesho saa 4 asubuhi, hiyo video tomorrow morning. Akaandika pale kwa upande wa East Africa Tanzania itakuwa ni saa 4, kwa upande wa West Africa kama kule Nigeria itakuwa ni kama majira ya saa 2 asubuhi, na upande wa South Africa itakuwa ni saa 3. Na pia vile vile Diamond akatoa tena majira ya masaa kwa nchi nyingine tofauti tofauti kama vile North Africa Time, yani Afrika Magharibi kule itakuwa ni saa 2, na London UK itakuwa ni saa 2 kamili, bila kusahau pia vile vile USA Los Angeles Time itakuwa ni saa 6 usiku nadhani kama sikosei. Alafu saa 5 itakuwa ni kule Dubai, saa 5 itakuwa ni Muscat Oman pia, saa 3 itakuwa ni Europe, yani Paris kule Paris, France. Na pia vile vile saa 11 itakuwa ni kule Australia, Toronto Canada itakuwa ni saa 9, saa 11 China, na pia India saa 6 na saa 11 Brazil. So Diamond bwana ametoa different Diamond ametoa habari tofauti tofauti kuhusiana na hii issue ya wimbo wake ambao anataka kuutoa hivi karibuni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Diamond bwana ametease kwamba anataka kutoa ngoma na ngoma hii bwana inatoka hivi karibuni, yani very soon, kupitia amesema kwamba anatoa siku ya kesho mapema kabisa mida ya saa 4, mapema kabisa mida ya saa 4 asubuhi. So Diamond ameposti hiyo issue na pia vile vile ukiachana na kwamba ametoa mida nyakati ambazo itakuwa inatoka ngoma hiyo kwa sehemu tofauti tofauti, basi pia ALIKIBA naye pia amefanya lake the same thing kama ambacho amekifanya Diamond Platnumz. ALIKIBA naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba amesema kwamba anatoa naye pia kazi yake, kwa sababu tukumbuke tu kwamba wote watatu hawa wametoa tena ngoma at the same time. Wake ukiangalia kwa upande wa ALIKIBA, yeye alitoa ngoma yake inaitwa Jealous, amemshirikisha mmoja kati ya wasanii wa Davido, huyu ni Mnigeria. Ni kwamba ALIKIBA bwana amemshirikisha Mnigeria ambaye ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya Davido. Na pia vile vile ukiachana hiyo Jealous tu, pia vile vile ni kwamba huku pia Harmonize naye pia ametoa ngoma yake inayofahamika kwa jina la Manga Kiwe Remix ambayo amemshirikisha DJ Obza ZA wa kutokea kule South Africa, ili ya mapiano. Lakini ALIKIBA of course kama tunavyofahamu yeye huaga aendagi na hizi trend, yeye anafanyaga mziki wake peke yake bila kujali hizi trend ambazo zinaendelea. Kwa hiyo yeye amemshirikisha jamaa anafahamika kwa jina la Maya Kun. Huyu ni msanii wa Davido ambaye naye pia ALIKIBA naye pia amedai kwamba anatoa ngoma yake siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 ambao ni siku ya kesho, ambao ndo siku hiyo hiyo pia DIAMOND anatoa. Kwa hiyo siku ya kesho bwana, nadhani YouTube utakuwa na mtanange mzito kwa sababu video hizi mbili zinatoka. Manga Kiwe ya HARMONIZE bado hatujajua kwamba anatoa lini, lakini of course tunafahamu kabisa kwamba bila shaka naye pia atatoa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba katika watu ambao wanajali au wanazingatia swala zima la ushindani, basi Konde Boy HARMONIZE hayuko nyuma na hawezi akakubali kukaa nyuma ya wasanii wenzia wapa vigogo wawili, namzungumzia ALIKIBA na DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo iwapo kama ALIKIBA na DIAMOND bwana wanatoa ngoma zao kesho, basi moja kwa moja HARMONIZE naye pia tunadhani hopefully atatoa ngoma yake hiyo remix ya Manga Kiwe kuna uwezekano mkubwa sana ikatoka kesho, na itakuwa ni kitu kizuri sana ili tuone, wapime ubavu kwa mara nyingine tena. Itakuwa ni mara ya pili tokea itoke ile ngoma ya, zitoke zile ngoma tatu mfululizo. Yani nazungumzia ngoma ya Saluti ya ALIKIBA, DIAMOND Kamata na HARMONIZE akatoa Sandakalawe. Sasa hii hapa tena ni kwa mara nyingine tena hiyo ya DIAMOND Platnumz na Jealous ya ALIKIBA zinatoka kesho. Tunaomba itakuwa kheri pia kama HARMONIZE naye pia ataachia dongo lake kesho hiyo hiyo ngoma yake ya Manga Kiwe. So watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kwa sababu ALIKIBA naye pia alisha tease kwamba tarehe 29 mwezi huu hapa Julai 2021 anaachia video. So watu wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kwa mfano hapa anaitwa Dula Love Bite 7 amesema kwamba bwana huyo mwingine bora yeye asitoe kesho, atoe siku za mbele kidogo, maana akitoa kesho atadharirika bule na sio poa kumtia aibu mtu mzima. Sasa hapa hatujajua kwamba alikuwa anamzungumzia nani. Huyu hapa mwingine anaitwa Novo TZ amesema kwamba bwana vita ni vita mula. Na huyu hapa mwingine amesema kwamba bwana huyu hapa anaitwa Dennis Adriano 71 amesema kwamba bwana DIAMOND ni mpuuzi, anapenda ushindani wa kijinga. Huyu hapa Kevin 99 KDB amesema kwamba kwani HARMONIZE hana nyimbo jamani? Ameuliza hivyo kwamba HARMONIZE je hana nyimbo? Maana yake HARMONIZE yeye amekaa kimya, hatujamuona akitiza. Huyu hapa anaitwa Lady Job amesema bwana mafanzi wa Simba tujuane basi kwa like na vitu vingine kama hivyo. So kila mtu ni kwamba yuko excited kujua kwamba siku ya kesho kwamba ndio mambo yatakuwa ni mambo, kwa sababu ukizingatia kwamba ALIKIBA amesema yeye, nadhani ALIKIBA ndo alitangulia kusema kwamba atatoa tarehe 29 video, basi DIAMOND naye pia anatoa kesho saa 4. DIAMOND amesema mpaka muda kwamba saa 4 ndo video yake inatoka, video ya hiyo. ALIKIBA yeye hajasema ni muda gani, lakini kesho hiyo hiyo itafahamika nani ni nani na nani ni zaidi. Sasa hopefully HARMONIZE naye pia adondoshe dongo lake la Manga Kiwe, tuone nani ambaye atakimbiza zaidi kule YouTube. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unahisi kama vile na HARMONIZE naye pia atoe sambamba kabisa na ALIKIBA na DIAMOND, tutakuwa tukisoma comment, weka maoni yako hapo chini. Pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.